Tofauti tofauti kwa michezo minne kupigwa katika viwanja vinne tofauti, ambapo tukianzia huko Shinyanga ni katika uwanja wa CCM Kambarage ambapo wenyeji Stand United watawaalika wekundu wa Msimbazi Simba, mchezo utakaopigwa majira ya saa 10 jioni. Kuelekea katika mchezo huo,
Baadhi ya mashabiki wa Simba na Stand United wakaweka bayana namna ambavyo wamejiandaa kuelekea katika pambano hilo, lakini kila mmoja akijidai, lakini pia kuweka wazi kuhusiana na ushindi wa kila mmoja kwa upande wake. Stand United wakidai kwamba anaelekea kwenye ushindi, lakini Simba mashabiki wake wakitanua mbavu na kudai kwamba wanaendeleza ushindi pale ulikoishia kunako Ligi Kuu Tanzania Bara.
Ni ngumu, ila tutapambana na tutapata pointi tatu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Stendi tumejipanga, tuko vizuri.
Mimi ninavyoona kama mshabiki, Simba inafanya mwendelezo tu wa ushindi kwa sababu ligi kuu wamepiga, ameendelea karibia mechi 4 5 anashinda mfululizo. Hivyo basi naamini kwamba Simba kuna kitu atafanya, afanye kitu kizuri kwa sababu tu mazoezi pamoja na mwalimu ninavyoona anavyowapeleka kwenye mazoezi ni kwamba Simba ushindi kesho ni lazima.
Kwa upande wa uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea katika pambano hili la Stand United, namna gani walivyojipanga, lakini pia kwa upande wa uongozi wa Stand United na wenyewe pia wamejipangaje? Wekundu wa Msimbazi Simba anazungumza Patrick Imam, lakini upande wa Stand United nao pia hawako nyuma kuweza kueleza namna walivyojipanga kuelekea katika pambano hili la kombe la FA. Inazungumzia kombe la Azam Sport Federation Cup la shirikisho ambako Simba wanacheza raundi ya 16 dhidi ya Stand United hapo Shinyanga, ambako mara baada ya hapo ni kwamba itakuwa inayofuata ni hatua ya robo finali na ni knockout, hakuna mchezo wa pili, kwa maana kwamba ukipigwa umepigwa na unatoka.
Anza kweli ni homa kubwa. Simba ni timu kubwa tunaiheshimu, lakini kwa mechi ya kesho na kwa kawaida yetu sisi stendi tunapokutana na Simba huwa mtoto hatumwi sokoni. Simba lazima alale. Kwa kawaida hizi timu kubwa unapopambana na Simba au Yanga, wachezaji huna hata haja ya kuambia wafanye nini, wanajua cha kufanya, ndio sehemu ya kutokea. Kwa hiyo tumewambia tumlaze huyu Simba, vijana mtokee hapa.
Hakuna timu ndogo kwenye Premier League au kwenye FA. Lazima uelewe kuna timu mbili huwa zinapambana na hazitofautiani sana uwezo wa kiasi hicho wanachokisema. Ni kweli Stand wako nyumbani, wana game home advantage na lakini sisi
Kwa upande wake kocha Sven Vandenbroeck ambaye ni kwa mara ya kwanza kukutana na timu ya Stand United, lakini pia ni kwa mara ya kwanza kuweza kutua katika uwanja pale mkoani, nazungumzia Shinyanga ambako ni katika dimba la Kambarage, naye anazungumziaje mchezo, wamejipangaje, lakini pia maandalizi yakoje? Baadhi ya wachezaji pia wanatajwa kukosekana ambao hawajasafiri na timu wakiwemo Miquissone, John Raphael Bocco, lakini pia anatajwa Ndemla, wachezaji wengine mbalimbali ambao hawajaweza kusafiri akiwemo Kapombe Shomari, nazungumzia Erasto Dadinyoni, lakini pia hata Shabalala hajasafiri na timu akiwemo Aishi Salum Manula. Pia mwalimu Sven anaweka bayana namna ambavyo amejipanga kuelekea katika mchezo huo, lakini pia kukosekana kwa wachezaji hao pia au ni kama itaathiri matokeo ambayo wamekuwa wakiyapata na mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara waliweza kufanya vizuri wakiwa na kikosi kibora kabisa na wachezaji waliofanya vizuri ndio ambao wanakosekana katika mchezo huo.
The past is the past. Tomorrow it's a new game, a new start. It's cup, it's not league, so everything is different. And I don't want to speak about the past, not even about the former coach. I think he did a very good job with Simba, but we try to continue in the future.
Now here in your training, you see there are some players missing like John Bocco, Mohamed Hussein, and the others. What is your plan on tomorrow? You are planning to rest them for the other matches in your opinion?
No, everyone is here, everyone is fit. But yes, you make choices. You cannot play with 22 because we have 29. We have 29 players in the squad, so you have to make choices. And for this game, yeah, maybe a few changes will appear, but nothing to rest, nothing, because everyone is giving everything, and we don't need a rest. We're fully fit, we are fully focused. We don't need to rest. We're in a good flow, so everyone is continue the good job.
What do you tell the Shinyanga fans about Simba tomorrow?
Come and support us. Come and watch us. We're in a good mood, so I think it can be a good game for both sides. We don't pass every week here in Shinyanga, so it's a good chance to see us, and we will make it a good game tomorrow.
Thank you.
In the future.
Now here in your training, you see there are some players missing like John Bocco, Mohamed Hussein and the others. What is your plan on tomorrow? You are planning to rest them for the other matches in our Premier League?
No, everyone is here. Everyone is fit. But yes, you make choices. You cannot play with 22 because we have 29. We have 29 players in the squad, so you have to make choices. And for this game, yeah, maybe a few changes will appear, but nothing to rest, nothing, because everyone is giving everything. And we don't need a rest. We're fully fit. We are fully focused. We don't need to rest. We're in a good flow, so everyone is continue the good job.
What do you tell the Shinyanga fans about Simba tomorrow?
Come and support us. Come and watch us. We're in a good mood, so I think it can be a good game for both sides. We don't pass every week here in Shinyanga, so it's a good chance to see us, and we will make it a good game tomorrow.
Kuelekea raundi ya tano ya michuano hiyo ya kombe la shirikisho ambapo kesho itashika kasi katika viwanja vinne tofauti, ambapo mchezo mwingine utawakutanisha Mbeya City dhidi ya Namungo FC, mchezo ambao utapigwa katika uwanja wa Sokoine huko Mbeya majira ya saa 10. Mchezo mwingine utakuwa ni kati ya Panama FC dhidi ya Sahare All Stars, mchezo utakaopigwa katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam saa 10, na katika uwanja Nangwanda sijaona huko Mtwara, Ndanda FC wenyeji watakuwa wakiwaalika Kitayosa FC. Hiyo ni michezo ambayo itapigwa kesho tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 2020. Na kesho kutwa michezo mingine minne itapigwa katika viwanja vinne tofauti. Ihefu FC watakuwa wakiwakaribisha wana lambalamba Azam FC katika uwanja wa Sokoine huko Mbeya, na JKT Tanzania watakuwa wenyeji wa Alliance FC katika uwanja wa Jamhuri huko Dodoma, huku Kagera Sugar wakiwakaribisha KMC katika uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera. Young Africans ya Dar es Salaam siku hiyo ya kesho kutwa tarehe 26 watakuwa nyumbani katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kualika Gwambina FC kutoka huko Misungwi jijini Mwanza. Kuelekea katika mchezo huu, kwenye laini hapa ninaye afisa msemaji wa Young Africans ya Dar es Salaam, afisa mhamasishaji wa klabu hiyo Antonio Nugaz. Kwanza Nugaz, tuambie matokeo ya jana mmepokeaje? Sare dhidi ya Coastal Union.
Tena sare ya 4. Wao unategemea tutayapokea vipi? Ni tunapokea kishingo upande kwamba yamefika, lakini hayatufurahishi na yanatuchukiza sana. Kikubwa tu ni kuendelea kupambana na kuendelea kuisimamia brandi, tusogee mbele ili tufikie kile ambacho tunataka kifikiwe. Kikubwa zaidi ni kuangalia matokeo yanayofuata na mchezo unaofuata dhidi ya Gwambina, tupate ushindi, kwa sababu ni mchezo wa Azam Federation ambao unapelekea ni knockout, ukipigwa umeondoka.
Na hivi sasa nguvu mnaielekezea huko ya kushiriki mashindano ya kimataifa, pengine makosa yanayojitokeza kwenye kikosi mmeyagundua na kuyafanyia kazi haraka iwezekanavyo?
Ama Luke Raider Borden pamoja na Boniface Mkwasa Master wameona wanaendelea kuwafanyia kazi na kila kitu kitakaa sawa. Ni kipindi cha mpito tu ambacho tunapitia, ambayo na nini football. Kwenye mpira unaweza ukawa na timu nzuri ukawa upate matokeo, unaweza ukawa na timu bovu bovu la kuungaunga na ukapata matokeo. It just matter vile wachezaji wanajitoa na viongozi wanajitoa na namna ambavyo kila kitu kinakaa sawa, lakini kutokana na mazingira yalivyo, mshahara kwa wakati, bonus kwa wakati, na unyumbunifu wa namna ambavyo viongozi najitahidi kusema nao, kukaa nao, kueleza brand yao, na tuwaambie kabisa kwamba bila wao hakuna Young Africans. Kwa hiyo lazima wajue wachezaji ndio timu yenyewe, kwa hiyo lazima wapambane, wanajeshi wetu 11 wapambane kweli kweli, ili tuweze kufikia malengo na kile ambacho tunakitamani kutoka kwao.
Na timu imekwisha rejea Dar es Salaam kuelekea mchezo huu.
Timu imefika tokea jana usiku saa 6:35. Baada ya mchezo tu walipata chakula kizuri kutoka Tanga Beach Resort ambayo tumefikia chini ya sports sponsor brand Chapa Taifa Gesi, kwa hiyo ambao wana facilitate kila kitu na kuweza kuweka mipango sawa, na timu imesharudi salama na leo imetrain jioni ya leo kwa soft, wenyewe wanaita light training ile, ili kuweza kupata recovery juu ya mchezo unaofuata wa siku ya Jumatano dhidi ya Gwambina FC uwanja wa Taifa saa 1 kamili usiku.
Jijini Dar es Salaam papa hapa.
Naya, Antonio Nugaz, kabla hujaondoka kwenye laini, nina swali jingine kwako. Jana baada ya mechi kulionekana kukiwa na vurugu huko jukwani huko Tanga katika uwanja CCM Mkwakwani, ukizozana pia na mashabiki, ukitaka kuzirusha pia ngumi. Chanzo chake kilikuwa ni nini vurugu hizi?
Ile ilikuja kutokana na mazingira ambayo tulikuwa tupo kwenye jukwaa la Kosi na viongozi wa Kosi. Baada ya mchezo kuisha, sasa tunazungumzia mchezo kidugu. Kwa hiyo akaja muungwana mmoja ambaye alileta janja janja kidogo, akawa ananirekodi bila ridhaa yangu, na pia kurekodi bila ridhaa yangu, but also kumbe lengo lake alikuwa anataka kupita kwenye mifuko atembee na simu. Jua kabisa kwamba mtu ukivaa suruali ya kitambaa simu inakuwa inashukaga chini hivi, akataka kuleta janja janja, lakini kwa namna ya kipekee tukaweza kumdhibiti na vikosi vya usalama vikamchukua na mambo mengine yamefuata. Ndugu yangu Khalid Msabaha,
Na hakuwa shabiki wa Yanga.
kwa mwenye kuvaa nguo nyekundu daima sio shabiki wa Yanga, kwa perception pale ni shabiki wa Kosi.
Okay, lakini watu
Ila mashabiki wa Yanga ndo alitaka kumwingia nguvuni, akasaidiwa na vikosi, na tulifurahia hilo jambo kwa sababu lengo letu mchezo ni furaha, mchezo ni amani, na tuliguswa na lile jambo kusema. Baada ya pale nikapata kikosi cha usalama, bwana huyu mimi nimemsame, acheni aendelee kwa sababu ni kijana wa Tanga pale pale, na ni mwana Tanga, kwa na mimi asili yangu Tanga, na Watanga wakikutana Watanga huwa kuna Watanga.
Lakini watu wakahisi pengine umetofautiana na mashabiki ambao wamekuwa na machungu na matokeo haya baada ya kuja kutaka kuzungumza na wewe. Haya, kwa bahati mbaya ametoka kwenye laini. Ni Antonio Nugaz huyo, afisa mhamasishaji wa Young Africans ya Dar es Salaam, akizungumza nami wakati yu safarini kurejea Dar es Salaam akiwa kwenye gari anaendesha, lakini mwenyewe anasema kwamba anaendesha gari, lakini mmezungumza na mimi hapo umeweza kumwelewa kuhusiana na kile ambacho kimejiri katika mchezo huo hapo jana na matokeo namna ambavyo wameyapokea katika ligi kuu soka Tanzania bara, wakijiwinda na mchezo wao unaofuata wa michuano ya kombe la shirikisho dhidi ya Gwambina FC. Hii ni Sport Leo ya Radio 1. Naitwa Khalid Msabaha, mwenzangu ni Amri Masare. Kinywaji chetu hapa ni Pepsi. Tunajipongeza na kinywaji cha Pepsi siku zote. Gonga cheers basi na jirani.